Fatma Karume ambaye ni mwanasheria wa mchezaji Fei Toto amelalamikia vitendo walivyofanyiwa TFF, hasa cha kupewa dakika 10 tu za kujieleza ama za kutoa maelezo yao, kitu ambacho amesema ni dakika chache sana kwa yeye binafsi zisingetosha kufafanua kile ambacho wamekiomba kupitia mchezaji wao Feisal Salum Abdallah. Sakata la mchezaji Fei Toto bado linaonekana kuwa gumu kwa upande wake. Waswahili wanasema ngoma bado ni nzito sana kwa mchezaji Fei Toto. Ushauri wa haraka haraka ambao ameutoa mwanasheria wa klabu ya Yanga anasema Fei Toto jambo ambalo anatakiwa alifanye ni kuja kwenye klabu kisha aombe kuvunja mkataba. Njia zingine ambazo anaendelea kuzitumia za janja janja, anaendelea kujichelewesha yeye mwenyewe. Fatuma Karume ameonekana kuweka doubt sana kauli moja ambayo imetolewa na mwanasheria wa klabu ya Yanga ya kwamba sakata la mchezaji Fei Toto limekwisha tamatika, labda waende kasi. Kitu hicho amesema bado mpaka hivi sasa TFF hawajatoa majibu ya kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Yeye anawezaje kuambia waende kasi, kwa maana kwamba tayari anafahamu ya kwamba wameshashinda shauri hilo dhidi ya Fei Toto. Kitu hicho kimemfanya Fatuma Karume aweke kiulizo kwamba inawezekana vipi kabla ya majibu hayajatolewa na TFF. Mwanasheria wa klabu ya Yanga anajiamini kufikia hatua ya kutoa kauli ya kwamba waende kasi, ndiko ambako labda sakata hilo linaweza likaendelea, lakini hapa nchini Tanzania sakata limesha tamatika. Ni takribani sasa mwezi wa 5 na kwenda, kijana Fei Toto yupo nje ya kiwanja, yaani hasakati kabumbu kutokana na mgogoro wake na klabu ya Yanga. Wengi wanamshauri Fei Toto arudi kwa viongozi wa klabu ya Yanga aombe kuvunja mkataba na kisha wampe mkono wa kwaheri. Itategemea na kiasi gani ambacho anaweza akamtajia alipe kisha aende zake.